And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, chekatu.
Are you feeling good? Yeah. Are you all right? Yeah. How is Ramadan treating you? It's great. Are you having a great time? Unajua kipindi cha mfungo ndo kipindi kizuri ambacho unatakiwa uswali sana, toba. You know, you just fix yourself. It's like a car, inatembea muda fulani, inarudi garage, inafanyiwa marekebisho fulani, inarudi tena barabarani. Tunajua utarudi, ila endelea. Anyways, guys, are you ready for comedians? Yeah. December 2022 is high voltage supporting artists, and tonight we are here to support comedians waliopo humu ndani. We are going to cheer up ili wasikie kwamba kuna audience humu ndani, si ndio? Ladies and gentlemen, give it up for all comedians backstage. Yeah! Yeah, beautiful. So now we are going to cheer up and bring them here. Alafu tuwasikilize what they have for us tonight. Are you ready? Yeah. Are you ready? Let's open up the show, ladies and gentlemen. Give it up for beautiful comedian Asma!
Ladies, hi. Wanawake tuangalie na wanaume kuzaa nao. Sio kila mwanaume tunazaa naye tu. Hakuna kitu kinauma, unaenda kwenye mahafali ya mtoto wako, unafika shule, yuko kwenye act na yeye akuigiza, kuna kikundi ka kuigiza na yeye yupo. Sasa ili kudhihirisha ni mbaya zaidi, amepewa uhusika wa ajabu. Unasikia MC anakuambia sasa tutege masikio na macho tuwe makini, linakuja jini. Tunaangalia jini, mwanao Masumbuko anakuja. Alafu mtoto wako halina akili, nasema nitaua familia nzima. Kuna wale wazazi anakuambia, si Masumbuko? Hongera bwana. Sasa tukujua anafanya vitu kama hivi. Basi tunasema labda ni husika tu. MC bado anakuja na kazia. Anakuambia tulitaka iwe hivi ili kuleta uhalisia. Tusingemchukua Junior wala Brighton, wasingekaa hapa. Tulimchukua Masumbuko kwa sababu aendane na kitu hicho kwa tumekimaanisha. Stori yako ilivyomgusa hadi mwalimu mkuu baadaye akimaliza utasikia wazazi, jamani msiwafiche watoto manyumbani. Anakuambia waleteni, tusingejua leo kama Masumbuko ana kipaji hichi. Naona mwalimu Jeremia hapo kidogo ukimbie pale. Hatari. Alafu wadada, ladies hi. Hi. Kuna ile tangazo kaka kwenye redio unasikizaga Subira ametoka na bwana wake, kasubira kako form 2. Kamtoka kupima afya ya uzazi na bwana wake. Shangaza anakuambia, hicho ni nini? Vidonge. Ah, usiogope Subira, ni vizuri umeenda kupata elimu ya uzazi wa mpango na bwana wako. Yule ni shangaza kwenye redio. Kutana na dada yake baba. Unatoka? Hapo wapi? Usimbendulie mdomo wapi? Ah, hapo wapi? Hivyo ni vidonge. Vya nini vya uzazi? Kwa hiyo ndani ndo una uzazi. Baba yako kakuacha hapa, hana mpango na wewe, wewe unaenda kupanga na kumpangia nani? Thanks so much.
Ni aje wakuu? Nikisema ni aje mnasema OG John aje. Wazee mwenyewe napenda sana kupendeza Arifu. Sema tu watu wanaovalisha wengine hata wanionagi. Mpata picha hapa, nimekula kepu fulani hivi nyeusi, t-shirt fulani hivi nyeusi, kapensi keusi kapya na teams chini. Mpata hiyo picha wazee. Na mimi sijaanza kuvaa vibao kubwani wazee. Kuna kapicha fulani hivi kapasaka cha mwaka 99 hivi. Kako nyumbani pale niko na mshua. Tumepiga picha nyuma kuna bendera ya chama. Nimevaa kapensi changu ka kijani kana suspender. Juu nimevalishwa kashati changu cha kijani afu na ka apron fulani hivi cha kichwani kale.
Yaani ukiniangalia hivi unaweza kusema ni yule mama Tom and Jerry. Lakini ukiwa unakuja hivi unasema sio bendera ya chama imeanguka ile. Mimi wazee sijafunga Kwaresma hata moja. Kabisa. Shida sio kwamba nini, nilikuwa nimefunga lakini kwa utaratibu niliofundishwa na walimu wangu wa Sunday school. Walimu wa Sunday school walikuwa wanatuambia hivi, kufunga sio lazima ukae njaa. Unakula nusu ya ulichokuwa unakula. Sasa mimi nilikuwa karibia Kwaresma nabadilisha. Kuna kikombe fulani cha lita 1 nyumbani. Kwa ukifika Kwaresma hivi nakuwa nakunywa nusu lita ya chai na chapati 3. Wazee mimi napenda kula kinyama. Nakumbuka mwezi mtukufu kimejua tuko machali. Kuna majarini zetu akina Faraji walikuwa wanapika hiyo iftari ni tamu kinyama wazee. Utanikuta napanga mikeka. Wazee mimi yenyewe Cheka Tu kuna kitu hawajui ya nini siri sasa leo ndo ninaitoa. Kitu kilichofanya nipende Cheka Tu. Show yangu ya kwanza kabisa nakuja Cheka Tu ilikuwa ni Eid edition. Tukapelekwa kula iftari. We! Nikasema Cheka Tu is home. Cheka Tu is home kwa kweli. Chakula! Iftari! Sikuperform, nilikaa backstage lakini nilikula iftari. Piga kelele kwa Cheka Tu wake. Sasa tulipokuwa machali kuna siku tumeenda msikitini kama kawaida. Kuna msikiti mmoja Arusha unaitwa Bondeni wanafuturisha. Tumefika muda wa iftari. Tumepewa iftari fresh, si nikajisahau. Nisipige ishara msalaba. Alafu pembeni huko chali yangu Cornelia ananicheka, mimi namwangalia naona boya wewe. Cornelia kuangalia hivi. Ustazi anamwangalia amemkazia macho. Kumbe Cornelia ana rozari. Aisee wazee TMDA mmeona ile onyo alilotupa? Ukikamata unavuta sigara hadharani ni jela miezi 6 au faini ya 200,000. Mimi binafsi nimechagua sivuti tena sigara hadharani. Hivi mnajua 200 ni chapati ngapi? 200,000 ni chapati 666 wazee. Unajua ukila 3 kwa siku unakuwa umekula kwa siku ngapi? Siku 222. Unajua ni muda gani huo wakuu? Miezi 7 na siku 12. Eti mimi nivute sigara niharibu chapati zangu. Navutia sigara ghetto. Kuna habari moja niliona juzi, wanasema kwamba sasa hivi hawakamati dada poa. Wanakamata wanunuzi dada poa, buyers. Sasa chali yangu Bilali amekuja mtaani hivi. Bilali ni chali yangu ambaye somo la ujamaa limemuingia sana. Anapenda kufanya ujamaa wa vitu vyake vyote. Amekuja mtaani amenuna. Naambia wewe vipi chali yangu Bilali saa 9 usiku hivi. Anambia chali yangu hii serikali sijui inatuonaje. Bilali, we na nani? We na nani baba, serikali naonaje we na nani? Nikamwambia kwani imekuwaje? Ah, chali yangu. Si nilikuwa niko Sinza hapo. Ehe. Ikawaje? Da, chali yangu si unajua wale mama hadi umpe lake kabisa mkononi. Si nimempa ile 5,000 babako. Si tumefika maeneo. Polisi wasitokee. Ile mama simekimbia. Yaani nakwambia hadi saa 8 hii nilikuwa namtafuta baba yangu hajarudi. Sema nini tuachane na hizo story chali yangu twende tukaangalie mpira. Ilikuwa mpira wa Madrid na Chelsea. Tumefika sasa Bilali yeye akawa yuko Chelsea. Muda umeenda. Wachezaji wa Chelsea wakaanza kuzingua. Bilali asongee na wachezaji kwenye TV. We Kante, tatizo tusikilizi, tunakwambia upige huku ona, piga huku ona sasa. Moyoni nasema Bilali, Bilali, akusikiliziwe na nani? Bilali. Ambie Chelsea leo tunaua. Tukakaa kidogo. Kasikia Benzema. Ambia mimi si niliwaambia machali zangu. Sisi Madrid tunapita. Bilali, Bilali, Bilali. Wewe si ulikuwa Chelsea babangu. Thank you ladies and gents. That was my time. My name is Clayton Msosa.
Can I get Luya?
We wanna laugh. Let's go. Thanks. Hopefully kila mtu yuko good, ni fresh, si ndio? Nimekuwa nikiangalia sana magwaride ya wanajeshi. Kitu ambacho napenda kuhusu magwaride ya wanajeshi ni ile lugha ambayo anaiongea yule kamanda wa jeshi. Ile lugha kila anavyoongea mimi naelewaga maneno ya mwishoni tu, lakini wenyewe wanaelewana wanajeshi. Silaha. Sasa na imagine ile lugha ambayo wanaiongea makamanda, kama wangekuwa wanaiongea in real life ingekuwa dope. Ya unakutana kamanda anaongea kikawaida, yani amekaa street anatongoza demu yani. Nakupenda. Nikajifikirie. Sema ingekuwa noma, noma zaidi kama makamanda wangekuwa wanaruhusiwa kutangaza taarifa ya habari kwa ile lugha. Unajua wangekuwa wana confuse watu, wanakutana mtu amekaa kwenye taarifa ya habari. Mtwara. Ripota wetu. Mnasubiri, mnajua kwa ripota basi tutaelewa. Ripota naye Wasafi TV. Watu mnabaki kuwa mwelewi hii habari inasikitisha au ni habari poa. Hamna kitu kizuri kama kumuona kamanda anatuma voice note. Unajua voice note? Oh, kamanda, kuna siku fulani tu Mbeya tunakaa karibu na hospitali ya jeshi. Tumeenda, kamanda alikuwa anatuma voice note. Kachukua simu kawatumia watu. So unajua voice note lazima uisikilize. Anavyoisikiliza sasa ndo unafurahia, unasikia. Unaona kama amekosea, delete for everyone. Kwenye masuala ya message, unaweza ukajua kwamba mdada amepokea message ya mkaka anayempenda kutokana na reaction yake, na unaweza ukajua kwamba huyu mkaka ampendi kutokana na reaction yake kwenye sura. Mdada akitumiwa message na mkaka anayempenda, reaction kwanza anafurahi kabla hata message hajajua ina nini ndani. Anatabasamu akifungua. Hata message akiikuta kama haieleweki, yani ni ya kiwake, ataisifia. Unakuta mdada ametumiwa empty message, anafungua. Afu anamtetea. Yuko creative. Hapa itakuwa anamaanisha maisha yake ni empty bila mimi. Unatetewa. Kama mdada hakupendi, ana mind kwanza message inavyoingia. Ili nalo, unajua message ya maana. Alafu hapo unakuta wamekusave msumbufu 9. Inamaanisha kuna wasumbufu 8 nyuma yako. Au usipokee 7, kuna usipokee kama 6 hivi. Na kama wewe ni mdada saizi unaangalia huko nyumbani na uko hapa kwenye simu yako haujawahi kumsave mkaka yote usipokee, ignore au msumbufu. Nasikitika kutangaza kwamba wewe sio piskali. Sababu piskali so amefungua message ya msumbufu. Akifungua papa kaiona. Hata kama message ni nzuri, mdada ataimind. Kwanza toni atakaosoma sio toni ambayo ametuma mchizi. Anasoma pale anakuta msumbufu ameandika hey beautiful, vizuri tu. Yeye anaposoma nywe nyonifu. Alafu wanaanza kuikosoa. Beautiful ndo inaandikwa hivi, ndo inaandikwa hivi. Beautiful gani hii haina A? Ladies, unaweza ukajua kwamba boyfriend wako anaishi ghetto baya kwa njia mbili kupitia WhatsApp video call. Cha kwanza ni muda anaotumia kupokea WhatsApp video call yako. Ukipiga ukiona anatumia muda mrefu, ujue anaishi ghetto baya. Kuna namna, kuna maandalizi, unaona call, kuna namna unaangalia ghetto lako, okay hapa. Unajua tunaanza kuzipima kamera uwezo. Cheza unakaa hapa unaangalia, okay. Tukifanya hivi box, sio. Fanya mabuibui fulani hapa giza. Hapa ndo unyama wenyewe. Tunapata tabu chizi. Hapa unyama. Na utajua mkiwa mnaongea naye sasa kwenye WhatsApp video call, ndo utajua sasa kama hiyo ghetto ni baya au sio baya, kutokana na yeye alivyojiweka. Ujue watu wanaotoka kwenye mageto mabaya kuna namna inabidi ugande kama unaimba wimbo wa taifa unapoongea. Usicheze cheze yani, baby. Yeah, I love you too. Yeah. Nimekumiss pia. Ukicheza tu kidogo gunia la mkaa. So kuna siku kuna mdada alini WhatsApp video call. Tili ilikuwa missed call. Fresh, nimeweka mazingira, nimehangaika kaka wa watu, kuna huku kupanga vitu vizuri nikamtext back kwamba nimeona WhatsApp video call yako. Akanijibu, hey sorry, ilijipiga bahati mbaya. Have a Beautiful day. Mi kwangu ulivyosoma nyoli nikasema beautiful ndo inaandikwa hivi, beautiful ndo inaandikwa hivi.
Give it up for my man, AZABOI Fashion Killer.
Jamani, mambo vipi? Leo nimependeza sio mbaya, au sio? Mimi mwanamke wangu namkwepa Pasaka hii. Ameniambia sasa Pasaka hii tunaenda wapi? Jamani, Yesu kafufuka, tunaenda wapi? Tukutane kanisani baby. Asubuhi kanisani, jioni kanisani. Na demu wangu ana tabia kama wale watu ambao wanakutaga kwamba birthday yangu nitafanyia kwa watoto yatima. Mnaonaga kama watoto yatima wanataka ile keki, kwamba ndio sehemu ya kuchukulia baraka. Na unashangaa pale kwa kwenda, sijui waga watu wanahisi kama vile mtoto yatima astahili kupata dem. Zawadi kubwa wanapelekaga sabuni. Juzi juzi nilienda nikasema mimi ngoja niende kwa watoto yatima, nifuturu na watoto yatima. Sasa kile kituo cha watoto yatima ndo alikuwa anaenda Haji Manara na watu wa kufutulisha. Oa, ile sehemu niliaibika. Nafika pale ikabidi yule mtu wa kituo cha watoto yatima aseme kwamba wengine watoto wengine mtaenda kula kwa huyu mkaka, wengine mtaenda kula kwa hawa hapa. Akasema nani aje kwangu? Mwenyewe naenda kula huku. Mapocho pocho. Yaani ilibidi chakula changu nichanganye mle mle na sikukigusa. Nilifuturu vitu vya wanangu pale. Yeah. Mimi hapa siku nyingi hamjaniona hapa, nikuwepo kidogo, niko gym naweka mwili sawa. Yeah, hicho mnachocheka ndio kilichonitokea. Yule gym trainer, katika watu wanakula hela za bure ni yule gym trainer. Sipungui. Alafu ananitia mwana ananiambia wewe usijione hivi, wewe unapungua ndani kwa ndani. Ukitoka nje mondi. Kwani nisipungue nje? Na mimi nikawanyosha kama wengine. Ila yule simlaumu sana kwa sababu yule mzee naona ni mtafutaji, ni mjasiriamali. Ile gym anafanya biashara mle mle gym. Anaita Meshaki Gym and Soup. Kuna muda mazoezi hayapigiki mpaka supu iishe. Anasema jamani, zimebakia supu tatu tu. Wa kuzikomba tuendelee na mazoezi serious. Kwa maisha mwanzo ilikuwa hamna mazoezi serious. Kweli jamani, mazoezi ya kupunguza tumbo eti tunafanya hivi kuita mvua hivi. Ndio mali imeniganda. Na mimi mwili wangu sema ninachofurahia, mimi mwili wangu naongezeka kila kiungo na wadada wanapenda. Umeona? Si mnaona? Mimi mwili wangu uliongezeka zaidi nilivyokuwa nakula vyakula vya kina mama ntilie. Unajua mama ntilie wana tabia fulani hivi ajabu. Mama ntilie hawajawahi kuishiwa chakula. Sasa mkaenda watatu akamwambia, afadhali mmekuja baba, hizi sahani tatu nizimalizie. Akiongezeka wani anasema, alhamdulillah, nimalizie hizi sahani nne niondoke kabisa. Alafu anaanza kumwambia, afu wewe nakuwekea kabisa na ukoko, kwa utafaidi kuliko wenzako. Ukoko unasaidia. Hasa kwa wenyewe wanaume unaongeza yale mambo yenu. Ujue wanaume ukishamwambia kwamba inaongeza yale mambo yenu ni hatari. Wanaume huwa ni wabishi, wanajifaga mimi ni mgumu kuelewa. Ila hamna mwanaume anamwambia kwamba hii inaongeza yale mambo yetu, afa kwambia mambo gani? Basi elewi mambo gani? Wewe unamaanisha mambo gani? Na waga zikiwa zile dawa za kuongeza yale mambo yetu, kila mwanaume haziamini. Anambia wa hii inaongeza. Wajanja wajanja. Yeah. Ni ile michezo naijua. Issue gani ni kichwani hapa. Ila akishamaliza pale kila mtu anamtafuta pembeni, vipi? Inafanya kazi kweli? Vumbi kweli?
Give it up for MC Eliud.
2014 Pasaka mvua ilinyeshaga kama hivi hivi. Ilianza saa 9 ikaisha saa 2 na mi nguo ni mpya. Nikasema naenda kutembea hivyo hivyo. Haya mambo ya dina ni huku da.
Na mapenzi ya Mbeya kuna kitu kinaitwa chakula cha usiku. Nilimtoa yule dada ile sikukuu nikitegemea ameshashiba kwao, nikabeba 5,000 kwamba tukale wali wa 1500, 1500 na soda. Tumefika kule amekula, najua ameshiba, nampigia simu alivyorudi, baby umefika? Anasema yeye ndo niko kusonga ugali. Nilivyotoka kuokoka nikapata nani ya kwanza, mwaliko wa kwanza, nikahubiri Mbarali kwa vijana. Sasa yule mtu aliyepewa nitangaze kule akawa ananipa sifa ambazo sio zangu. Akasema anayekuja hapa ndio alikuwa malaya wa malaya, alikuwa ni muhuni, muizi wa waizi, hakuna geti ambalo alishindwa kufungua, na ni mkweli. Kwa hiyo atakapofika atawaeleza alivyokuwa anafanya. Ile semina ilikuwa inafanyika jioni, vijana walijaa siku ile. Yeye anafurahia, anasema kanisa limejaa, una upepo. Kumbe wale watu wamekuja kujifunza. Kila nikihubiri wanasema tueleze sasa makufuli unafunguaje? Kila nikihubiri, mtumishi, wanawake ulikuwa unawapataje? Nani ameleta taarifa zangu huku? Mimi nimekuja da jamani, naishukuru sana Cheka Tu. Kumbe tunafahamika. Mimi sikujijua hivyo. Juzi kuna rafiki yangu alikuja, alinichukua, alisema nimsindikize Sinza kuna nini kununua chips. Nimeenda naye mpaka Sinza pale, nisijue kumbe nina mashabiki kule, tena wanawake. Nikakuta wadada wananikimbilia, weupe wazuri wanakuja mwilini, kila mtu kaka, kila mtu kaka, mimi 5,000, wengine mimi 2,000, mimi 10,000. Nikasema hao watu wangejua kama sijatembea na hela leo, mashabiki zangu hao. Mmoja yule alikuwa mdogo mdogo, naona ndo anaheshima, akasema kaka, mimi 1,000. Nikasema he, huyu wa 1,000 ngoja nimpe huyu. Sasa nimempa, nikawa napiga, nashangaa watu wananizunguka, nikaanza kupiga nao picha, nimewakumbatia, najua ni mashabiki. Si ndo defender ikaja, ndo haya mmesikia juzi wanasema wanakamata wanaonunua, kumbe pale uzuri polisi wakikupiga wanakuachia na nguvu za kurudia nyumbani. Ndo mmeniona sasa nimefika kazini. Mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu Mungu amenipa nguvu, lakini ambacho alijua ni hii rangi. Unajua mimi nilikuwa sijui kama nimetakata mpaka nilivyoenda Mbeya. Watu wanavyonikimbilia, unatumia mafuta gani? Nikasema he. Nikawaambia ha, mnafikia hata yana bei basi yako da. Mwenyekiti amekusanya hela amenipa 30. Hivi wa sita ninavyorudi nitarudi na mafuta. Tuko leo ni Pasaka jamani. Si ndio? Leo ni Pasaka, tushangilie jamani. Pasaka wote tunajua. Pasaka kama hii mimi kila ikija inanikumbusha 2003. 2003 mama akawa ananiambia bandika maji na kuja kupika. Kwa majirani kunanukia kwetu maji hadi anakauka mama aje. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Alex Kado. Huyo Alex Kado alikuwa na tabia ya sifa sana. Nikakuta anajua kabisa kwetu hatujapika, anakuja nao umemshikashika mkononi, sasa si tayari. Akasema nionje, nikamlamba mdomo. Ilikuwa ni pilau. Asanteni jamani.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,